Manchester United inaingia kipindi cha mapumziko ya kimataifa ikiwa na matumaini makubwa ya kujenga mustakabali imara wenye ushindani zaidi. Klabu hiyo kongwe England kwa sasa inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu England, jambo linalowapa wachezaji na benchi la ufundi utulivu wa kuanza kufikiria mipango ya muda mrefu. Kwa tofauti ya alama 7 dhidi ya nafasi ya sita, matumaini ya kurejea kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Ulaya yanaonekana kuwa halisia zaidi. Hali hiyo imeipa bodi ya klabu nafasi ya kuanza kushughulikia masuala muhimu nje ya uwanja. Miongoni mwa mambo yanayopewa kipaumbele ni mustakabali wa benchi la ufundi, huku Michael Carrick akiendelea kuthaminiwa kutokana na kazi yake nzuri ya muda mfupi. Uongozi wa klabu unaangalia kwa kina falsafa yake ya soka na uwezo wake wa kuendeleza mafanikio hayo kwa muda mrefu. Pamoja na hilo, Manchester United haijaacha macho yake kwa makocha wengine wakubwa barani Ulaya. Majina kama Julian Nagelsmann, Robert De Zerbi na Andoni Iraola yameanza kujitokeza katika mazungumzo ya ndani, ingawa hakuna uamuzi wa mwisho uliofanikiwa. Hata hivyo, Carrick anaonekana kuwa na nafasi kubwa iwapo ataendelea kuonyesha kiwango kizuri katika mechi ambazo zimesalia kabla ya kutamatika kwa ligi kuu. Katika upande wa wachezaji, klabu hiyo inaelekeza nguvu katika kuhakikisha nyota wake muhimu wanabaki kwa muda mrefu. Mazungumzo ya mikataba mipya kwa Kobbie Mainoo na Harry Maguire yanaendelea vizuri, huku taarifa zikieleza kuwa kuna uwezekano mkubwa wa makubaliano kufikiwa hivi karibuni. Hatua hii inalenga kuimarisha misingi wa kikosi kabla ya kuanza kwa dirisha jipya la usajili. Wakati huo huo, mipango ya usajili ya majira ya joto imeanza kuchukua sura rasmi. Kiungo cha kati kimebainishwa kuwa eneo linalohitaji kuimarishwa zaidi, na majina kadhaa ya wachezaji wanaoorodheshwa ni kama chaguo. Na majina kadhaa ya wachezaji yameorodheshwa kama chaguo. Miongoni mwao ni Bruno Guimaraes wa Newcastle United pamoja na Sandro Tonali, Carlos Baleba, Elliot Anderson, Adam Wharton na Joao Gomes. Hata hivyo, vyanzo vya karibu vya klabu vimeeleza kuwa bado hakuna mazungumzo ya kina yanayofanyika kuhusu baadhi ya majina hayo. Lengo kuu kwa sasa ni kuchambua ni wachezaji gani wanaoweza kupatikana kwa uhalisia, huku mipango ikiwa ni kusajili viungo wawili watakaoongeza ubora na ushindani kikosini. Mbali na kiungo, Manchester United pia inaangalia uwezekano wa kuongeza nguvu upande wa kushoto pamoja na safu ya ulinzi. Uongozi wa klabu unaonekana kuwa na dhamira ya kutumia fursa hii kikamilifu, hasa ikizingatiwa kwa kurejea kwao katika Ligi ya Mabingwa kunaweza kuwavutia zaidi wachezaji wa kiwango cha juu. Hivyo basi, mashabiki wa United wana kila sababu ya kutazamia kipindi kijacho kwa matumaini makubwa zaidi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.